Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana kwa mapenzi yako kwa Wanaarusha. Mheshimiwa Rais, hapa ni Kisongo, lakini wananchi wametoka maeneo mengi, wengine wametoka mjini, wengine wametoka Meserani na Monduli. Na niombe Mheshimiwa Rais nichukue muda kidogo kutambulisha viongozi. Tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Zelote Steven Zelote, amefuatana na katibu wake Matoloka. Tuna kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wanyooshe mikono, wakiongozwa na rasi. Tunao uongozi wa wilaya zetu, mkuu wa wilaya ya Arumeru, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru ndugu yangu Severe, kijana kabisa na ndiye mwenyekiti wa wenye viti kwenye mkoa wetu, akifuatana na watendaji wake, katibu wa chama na kamati ya siasa, Mheshimiwa mbunge Lembris. Tuna wakuu wa wilaya ya Monduli na ndugu yangu Mwaisumbe, na mkuu wa wilaya ya Arusha mjini ndugu yangu Saidi Mtanda. Vile vile tunao wenye viti wa halmashauri wakiongozwa na mstahiki meya wa jiji, watendaji wetu wakurugenzi na timu zao. Waheshimiwa madiwani, naomba tusalimie. Wana CCM wote tusalimie, na wanachama wa vyama vyote na wasiokuwa na chama. Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana Arusha. Umekaa nasi takribani siku 4 na tunajua umefanya kazi nyingi, lakini kwenye mkoa wetu kuna maendeleo makubwa sana, pamoja na changamoto chache tulizonazo, lakini tukushukuru sana kwa kujenga nchi. Tunakuombea sana Mheshimiwa Rais, kwa Mwenyezi Mungu akusimamie ili uweze kutuletea neema ambazo tunaziona sasa. Eneo hili la Kisongo ni eneo mojawapo limetengwa kwa ajili ya viwanda. Tuna kiwanda hapa karibu cha A to Z kinachoajiri takribani wananchi 8,000, lakini tuna viwanda vingine vya chuma na vingine kwenye eneo hili. Wananchi hawa ni wazalendo na wamekuwa wakishiriki sana kwenye kazi za maendeleo katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha tena, tunakuombea sana na Mwenyezi Mungu akubariki na akusimamie kwa mustakabali mwema wa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakuombea safari njema huko uenda.
Mama Samia oye! Sijasikia sauti yenu na mikono juu. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, hapa ni jimbo la Arumeru Magharibi ambalo hapa tulipo ni kata ya Kisongo. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kukupongeza sana kwa kazi kubwa na nzito ambayo unaifanya kujenga taifa letu. Sisi sote tunajua kwamba unapambana usiku na mchana kuwapambania sisi wa Tanzania. Tusipokupongeza tutakuwa wezi wa fadhila ambao tunatakiwa tuseme kweli unafanya kazi. Mheshimiwa Rais, jambo la pili naomba kusema kwamba itakuwa pia sio busara sana kama sitaeleza kazi ambazo fedha ambazo umetuletea kwenye jimbo letu japo kidogo tu, kwa sababu fedha ni nyingi. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni umetuletea milioni 760 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika sekondari 15 kwenye jimbo letu. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, umetuletea kwenye sekta ya afya umetuletea bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kujenga vituo vitatu vya afya kwenye kituo cha afya cha Engalaoni, kwenye kituo cha afya cha Uronyosambu, kwenye kituo cha afya cha Nduruma. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwenye upande wa afya. Lakini sio hiyo tu Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kumalizia vizahanati 11 maboma ambao umetuletea kiasi cha shilingi milioni 450 Mheshimiwa Rais.
Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi, tukienda kwenye barabara, umetuletea bilioni 1.5 ambayo tumejenga barabara ya kilomita, barabara ya hospitali ya Oldurumet kwa mita 500, tumeweka mita 500 kwa maana ya milioni 500. Katika barabara ya Ilboru tumeweka milioni 500 na milioni 500 iliyobaki Mheshimiwa Rais katika bilioni 1.5 tumepeleka kwenye barabara ya Changarawe. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwenye eneo la barabara. Sio Mheshimiwa Rais, ulifanya mambo ya ajabu. Mwezi wa Januari ulisaini mkataba wa bilioni 22 barabara ya Mianzini Timbolo kutokea Ngaramtoni, mji mdogo wa Ngaramtoni. Mheshimiwa Rais, piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Bilioni 21 sio mchezo. Bilioni 21 sio mchezo, waheshimiwa wananchi. Mheshimiwa Rais, barabara hiyo iko kwenye jimbo la Arumeru Magharibi kwa asilimia 99.9. Ni mita 200 tu ndio ziko jiji la Arusha. Kwa Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Tunaendelea kukupongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, palipo na mafanikio Mheshimiwa Rais, hapakosi changamoto Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, katika jimbo letu la Arumeru Magharibi kuna jambo la mita 200. Barabara ya Nemanga Arusha ilitakiwa ndio mpaka wa jiji na Arusha DC. Lakini Mheshimiwa Rais, unakuta nyumba ya mfanyabiashara au mwananchi, rumu moja iko Arusha DC, rumu nyingine iko jiji. Inakuwa ni changamoto hata katika ulipaji wa kodi, kukusanya kodi. Hii ni changamoto Mheshimiwa. Tumeomba iwe katika barabara ya lami. Mheshimiwa Rais, hiyo ni changamoto ambayo iko chini ya uwezo wako. Lakini Mheshimiwa Rais, swala la maji katika jimbo la Arumeru Magharibi, Mheshimiwa, kuna huu mradi wa bilioni 520 ambayo maji mengi kwa asilimia 80 yanatoka katika jimbo la Arumeru Magharibi. Mheshimiwa, lakini kata zangu zote kuanzia Bangata, Sokontu, kuja mpaka huku Kiranyi, Siwandeti mpaka kule Nduruma, Mheshimiwa Rais, na kata zote karibu 22 maji bado ni changamoto. Najua wanajitahidi, lakini Mheshimiwa Rais, tukiongeza nguvu tutakuwa tumewasaidia wananchi. Mheshimiwa Rais, hapa tulipo tuna tenki lililojenga la milioni 200, la lita milioni 200 pale linaonekana pale mlimani. Mheshimiwa Rais, huu mji mkubwa namna hii maji bado ni changamoto, hasa katika vijiji vya Ilkerin pamoja na Engorora. Mheshimiwa Rais, na kijiji cha Lemugur. Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wanakulilia Mheshimiwa Rais wetu, uendelee kufanya jambo kama ambavyo unaendelea kufanya. Lakini Mheshimiwa Rais, mambo ya changamoto ni nyingi. Hapa kwenye hapa sokoni hapa tunaokuomba sana Mheshimiwa Rais, ikiwezekana utujengee soko la kisasa, kwa sababu hapo mji umekuwa mkubwa sana. Soko kubwa hapa linahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wafanya biashara na wamachinga wanapata soko kubwa la kwa ajili ya kufanya biashara zao na kuongeza kipato. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ninajua kwamba mambo ni mengi, lakini pamoja na kwamba umekuja jiji la Arusha, umekaa wiki nzima, kazi ulizozifanya zinatukuka Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, nirudi kusema unaanza safari ya kwenda Dodoma. Sisi kazi yetu wana Arumeru ni kukuombea Mungu akupe hekima, busara, ili uweze kuwa na nguvu na afya njema, ili uendelee kututumikia leo, sasa na hata siku zote, mpaka hapo ambapo mwaka 30 utamaliza muda wako. Mama Samia miaka 5 tena. Mama Samia mitano. Mama Samia mitano. Mama Samia mitano. Asante sana.
Arumeru oye! Haya, nakushukuru Mheshimiwa Mbunge. Ndugu zangu wana Kisongo, nimesimama hapa kwa mambo mawili. La kwanza, nilipoingia Arusha nilipiga hodi wapi kunaitwa Mbaunda? Makuyuni. Nilipiga hodi Makuyuni nikaingia Arusha. Nimekaa Arusha siku 4. Leo nilipoondoka nikaamua nisimame Kisongo niage, lakini pia nisikilize changamoto za eneo hili.
Mheshimiwa mbunge amesema changamoto tatu kubwa: barabara, maji na soko. Sasa niko na katibu mkuu TAMISEMI, sijui atakuwa ana majibu gani kwenye, sio kwenye maji, kwenye soko, labda na zile barabara za ndani. Karibu sana.
Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Kisongo hoye! Mheshimiwa Rais, tumesikia changamoto hizi za barabara, changamoto hizi za soko. Mheshimiwa Rais, kwenye swala la barabara ni kuhakikishie fedha ambazo umetuongezea TARURA, tutahakikisha haya maeneo ambayo yametajwa tutayaingiza kwenye bajeti na tutahakikisha kwamba barabara hizi zinatengenezwa. Tuna uhakika mwaka huu tumewaletea shilingi bilioni 1 na milioni 500 tena ambazo ni nyongeza ya ile bilioni 1 na milioni 500 ambayo ililetwa mwaka wa jana. Kwa hiyo kwenye fedha hizo pia tutaangalia namna ya kumaliza tatizo hili la barabara. Kuhusu ujenzi wa soko, Mheshimiwa Rais, hii ni miradi ya kimkakati. Tutakachokifanya, nitamwelekeza mkurugenzi wa halmashauri hii ili waandae andiko ambalo tutalipokea sisi TAMISEMI na tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili mradi huu kama andiko litakidhi vigezo, mradi huu uweze kuanza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante.
Asante sana, na kaangalieni kwenye mradi wa Tactics, kama kutatokea bakaa basi Arumeru muwape umuhimu wa mbele. Ndugu zangu, kwenye maji tulikuwa tunahangaika na maji ndani ya jiji la Arusha. Tulikuwa na mradi wa bilioni 600 ambao sasa hivi kwa Arusha mji tunashukuru maji ni 100%, ukiacha mitaa ya pembezoni ambako maji hayajafika. Lakini maji yaliyopo Arusha yanazidi lita milioni 90. Mahitaji ya Arusha yanatimia na maji yanabakia. Kwa hiyo yale yanayobakia tutawaambia Wizara ya Maji waangalie utaratibu wa kuvuta maji yafike hapa Kisongo. Kwa hiyo kwenye swala la maji, pamoja na hilo, nina hakika Wizara ya Maji watakuwa wana miradi ya maji inayotekelezwa karibu karibu hapa ambapo Kisongo wanatakiwa wapate maji. Lakini tunalichukua na nawahakikishia maji Kisongo yatapatikana, nawahakikishia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nadhani changamoto tumezichukua, tuachieni tukazifanyie kazi. Mimi ni washukuru sana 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 kwa kujitokeza kwa wingi hivi kuja kuniaga. Nimekaa Arusha siku 4 kipindi hiki, lakini sitachukua muda mrefu, mtaona tena magari yangu yanapita, kwa sababu Arusha ndiyo kiini cha shughuli nyingi za serikali zinazohusu mataifa ya nje. Kwa hiyo zinapobidi zifanyike Arusha, lazima mturuhusu tuende, lakini kabla hapo basi tupate sala na dua zenu wana Arusha, ili tuende salama, tufike Dodoma salama. Na nadhani mtu atakayetupa swala tayari amepatikana. Ni sala, ni dua? Ni sala. Haya.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu mwenye neema na rehema, tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, umpe afya njema katika kazi anazozifanya kwa ajili ya Watanzania wote. Ee Mungu, umuongoze katika safari yake ya kuelekea kwenye kazi yake huko Dodoma, umpe busara na hekima ya katika utendaji wa kazi yake. Mtakatifu, mtakatifu, umuongezee afya pamoja na wasaidizi wake wote.
wanaofanya kazi nao pamoja. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Oh, katoto kanaita Samia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Ya Rabbi, muumba mbingu na ardhi, tunakushukuru kwa neema hii kumleta mama yetu hapa Kisongo. Ya Rabbi, mpe afya njema yeye pamoja na baraza lake la waziri, oshe matatizo katika Tanzania yetu kwa baraka zako na kwa kheri zako na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amin, amin, walhamdulillahi rabbil. Mama yangu, nilikuwa nakuomba sisi, mimi ni imamu wa msikiti wa hapo chini na msikiti ule tunaujenga wa ghorofa. Kama una sadaka yako basi alhamdulillah tungeshukuru sana.
Nimesikia imamu, nimesikia. Nimesikia na sadaka huwa haitangazwi, kwa hiyo sitatangaza. Ndugu zangu, asanteni sana. Asanteni sana kwa mapokezi haya. Asanteni kwa kuniaga. Niwaahidi sitachelewa, nitarudi Arusha. Asanteni sana. Mbaki mmebarikiwa, Mungu awabariki sana. Asanteni viongozi wote, nawatakia kila la heri. Haya, asanteni sana. Asante.